Kinara wa Azimio Raila Odinga amemtaka waziri wa kawi Davis Chirchir na mwenzake wa hazina kuu ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u kujiuzulu kuhusiana na mkataba tata wa mafuta wa shilingi bilioni 17. Raila akiunga mkono madai ya seneta wa Busia Okiya Omtata kuwa mabilioni hayo ya pesa yalitolewa kwenye mfuko wa akiba wa hazina kuu kulipia mafuta ya kibinafsi. Na kama anavyoarifu Serfine Achieng' Ouma, Raila ameendelea kukosoa mkataba wa mafuta kati ya Kenya na milki ya Kiarabu kuwa njama ya kuwaibia Wakenya.
Shehena ya mafuta ya thamani ya shilingi bilioni 17 yanayozozaniwa na mfanyibiashara Ann Njeri Njoroge imeendelea kuwa kitendawili, maswali mengi yakisalia bila majibu. Ni siku chache baada ya seneta wa Busia Okiya Omtata kudai kuwa kuna mengi yanayosadifiana kati ya shilingi bilioni 17 zilizotolewa kwenye mfuko wa akiba wa hazina kuu na mafuta ya bilioni 17 yanayozozaniwa na mfanyibiashara Ann Njeri. Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa akisema anaungama matamshi haya. Raila sasa akimtaka waziri Davis Chirchir wa kawi na mwenzake wa hazina kuu Profesa Njuguna Ndung'u kujiuzulu.
The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury CS Njuguna Ndung'u have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They stole money from the Consolidated Fund in addition to spending money way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted.
Kinara wa Azimio akiendeleza shutuma zake dhidi ya serikali kuhusiana na mkataba kati ya serikali ya Kenya na himaya ya Kiarabu, akisema ilikosa uwazi.
Kenyans will have noticed that even as our Ministry of Energy and Petroleum was signing deals with state-owned corporations in the Middle East, our own National Oil Corporation is completely left out. How does Chirchir explain the exclusion of this corporation in favor of private shady firms?
Raila pia akimwagia maji msimamo wa Rais William Ruto kuwa mkataba huo ulifanywa kwa njia ya uwazi.
Over the weekend, we were told that the deal has resulted in so-called structured sourcing of the dollar. If that is the case, why has the exchange rate not improved? How come it has not lowered the cost of oil?
Kinara huyu wa Azimio sasa akitaka uchunguzi wa haraka kufanywa kuhusiana na mkataba huu kwa kile anachosema kuwa ni kubaini kiwango cha ufisadi na ukiukaji wa haki za watumizi na wanunuzi wa bidhaa hizi. Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.